Tembelea namna gani? Liko jambo Mungu anakwenda kulitenda jioni ya leo. Inua mikono yako juu. Naomba wale wanakwaya, sogea sogea. Wewe umekuja kwenye mkutano, uhitaji kuwa guest mkutano. Sogea kabisa. Na wale rafiki zangu mlioko huko Pugu juu kule kwenye magenge, sogea, njoo tu. Hii tunasali, tunaomba, kesho tutaendelea na mambo ambayo yatatupasa tuende nayo. Lakini leo kwa muda mchache huu na majira haya machache yanatosha ujumbe, njooni kwangu. Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu, leo nimekuja kwako. Mimi ni mwanadamu niliye dhaifu, niliye mnyonge, nami najua kwa kupigwa kwako mimi napokea rehema, na saa hii natubia maovu yangu niliyoyatenda, ninayokumbuka na nisiyokumbuka. Ee Yesu, unirehemu, unitakase, unisafishe dhambi zangu zote, isikumbukwe hata mojawapo. Leo nimeamua kuleta huu mzigo, mzigo wa dhambi, leo nautua. We dhambi, toka, toka dhambi, toka nguvu ya dhambi, toka nguvu ya dhambi, achilia maisha yangu kuanzia leo. Bwana Yesu, naomba niguse, naomba niguse, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Sai Bwana, ponya maisha yangu, ponya nafsi yangu. Bwana uniokoe, niondolee maovu kwenye mawazo yangu, kwenye fikira zangu. Kwa damu yako Yesu, naomba unitakase. Takasa Bwana nafsi yangu, takasa Bwana mwili wangu, takasa Bwana nafsi yangu. Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, kila mzigo walionibebesha leo nautua. Inua mikono yako, tulia kwa dakika moja. Baba, katika jina lako Yesu, wako watu wamebeba mizigo, wengine wamebeba mizigo ya magonjwa, wengine wamebeba mizigo ya mapepo na majini, wengine wamebeba mizimu, nayo ni mizigo wamebebeshwa. Wengine wamebebeshwa laana na mikosi mbalimbali. Wewe uliyeshinda kifo na mauti, tembea Bwana ndani ya mkutano huu. Wako watu wamesimama mbele zako sasa. Roho wa uweza ninakuita, Roho wa uzima nakuita, Roho wa nguvu ninakuita. Kama yuko mtu aliyebeba mzigo, yeye aliyebeba pepo ndani ya mwili wake, saa inayaapisha mapepo, saa inayaapisha majini, saa inayaapisha mizimu, popote ulipo, katika jina la Yesu Kristo, wewe jini makata, wewe subiani kunji, wewe aina zote za majini na vibwengo, uliyetumwa kutesa wanadamu, wewe mchawi uliyekuja kuloga, wewe uchawi wa kimizimu, leo ninakamata nguvu ya magonjwa mahali ilipo, naiapisha kwa jina la Yesu, naiapisha kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila mamlaka ya kuzimu, toka, achilia, piga kelele popote uliko pepo. Wewe uliyekuja kama mzigo umebebeshwa ndani ya mwili huu na ndani ya dada huyu, nasema hiki ni kiti changu leo, nakuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekaa kwenye tumbo, wewe uliyekaa kwenye miguu, wewe uliyekaa kwenye mikono, wewe uliyekaa kwenye kichwa, wewe uliyekaa kwenye shingo, wewe uliyekaa kwenye kifua, toka pepo, achilia. Wewe uliyetumwa kumtesa huyu mama, miaka yake anateseka, huyu dada mmefunga, hawezi kuokoka, hawezi kuzaa, piga kelele na kuapisha, mpo katika jina la Yesu. Microphone. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Akidondoka mtu mlete huku mbele ili tumhudumie kwanza. Usianze kukemea kabla ya mhubiri hajakemea. Beba, leta mbele, ndio maana ya huduma. Sogea nyuma kidogo hapo. Katika jina la Yesu, inua mikono na iapisha mamlaka. Inua mikono, ni jambo la kawaida. Jipange vizuri wahudumu.
Katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Mimi naita waliodondoka. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Wasimamishwe mbele pale, nitashuka kwenda kuweka mikono. Sogea nyuma kidogo, sogea nyuma kidogo, sogea nyuma kidogo, sogea nyuma kidogo. Inua mikono. Kuna watu Mungu anakwenda kutembea kufanya kazi. Simama hapo kati, simama nao, simama nao, simama nao. Simama nao, simama nao, simama nao. Zeno wasaidie usimamaji. Inua mikono, inua mikono kanisa. Inua mikono kule. Popote uliko pepo. Usimlete mtu unamburuza. Wahudumu sijui kama wapo ama wapo. Simamisha watu vizuri tuweze kwenda sawa sawa. Inua mikono, inua mikono. Kichwa ndo kinaangalia madhabahuni. Kichwa kinaangalia madhabahuni. Hey, yeah. I say. Inua mikono. Inua mikono niombe kwa dakika chache niache tu. Katika jina la Yesu, inua mikono. Baba, nakamata falme na mamlaka za giza popote uliko pepo, piga kelele pale, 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 na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto. Wewe jini makata, wewe subiani, wewe maimuna, uliyekaa kwenye miguu, uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye tumbo, mlimfunga huyu dada, ulisema hataolewa, ulisema hatazaa. Leo ninakamata lango la bahari, lango la mizimu, piga kelele pale, inua mikono. Yuko mwingine kwenye kona ile, unakamatwa sasa. Nakamata uchawi, nakamata uganga, nakamata mizimu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila falme ya giza inaondoka. Yakaba, piga kelele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasafisha uwanda, nasafisha uwanda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono kanisa, inua mikono mtu wa Mungu. Wewe uliyebeba mzigo, ulibebeshwa majini, ulibebeshwa mizimu, mizimu inaondoka, mizimu inaondoka. Kama kuna meki ya pili ingetusaidia, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kila kitu unakifahamu kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, piga kelele kwa damu ya mwana kondoo, piga kelele, inua mikono na achilia moto pale kwenye uwanja huu, popote ulipo uchawi, waliweka irizi, waliweka irizi kwenye tumbo lako, waliweka irizi kwenye kifua chako, waliweka irizi kwenye mikono yako. Inua mikono, kuna watu hawalali, miguu yake inawaka moto. Leo Yesu anaondoa mzigo. Inua mikono, amini tu. Yuko mama pale katikati, walikuloga kwenye kijiti, walikuloga pale nyumbani kwako, pale katikati. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, na achilia moto. Inua mikono, wewe uliyeokoka, uhitaji kushangaa. Haya ndiyo mamizigo tunayaondoa. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele kwa damu ya mwana kondoo. Raisi tungelijua. Inua mikono yako, Bwana anaondoa mizigo. Kiburi hakijawahi kuokoa mtu. Wewe mwamini Yesu, yeye anatembea katikati yetu. Inua mikono yako. Yuko mtu unaumwa kichwa chako hakiponagi, leo naondoa huyo pepo waliyekuwekea kwenye kichwa, wanavuruga akili yako, wanavuruga ufahamu wako, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yakasairabo, yakasairabo, piga kelele sasa, piga kelele sasa pale kwenye mti ule. Nakamata anga, nakamata wakuu anga, nakamata wachawi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja vunja kila falme ya giza, kila falme ya uganga, haina fungu wala sehemu. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Kuna mtu halali unakabwa, wakulao leo wanaliwa. Napiga malango yao, napiga malango yao. Lango la uchawi, lango la uganga leo linaondoka, leo linaondoka, leo linaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka pepo, itika, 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 itika. Uliyekaa kwenye mgongo wa huyo mama, miguu yake hawezi kwenda, miguu yake hawezi kutembea, miguu yake hawezi kwenda, miguu yake hawezi kwenda. Nami naachilia moto, moto wa uzima, moto wa Kristo Yesu unapenya kwenye miguu yako hapo ulipo, uliyejibanza, umejibanza, umejibanza, wewe ni jini ruhani, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, na kukamata kwa moto, na kukamata kwa jina la Yesu, na kamata nguvu yako, na kamata uweza wako, na kamata mamlaka yako, na kamata utawala wako, Piga kelele pepo, piga sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Inua mikono yako, kila mmoja sasa, anza kuita moto, ita moto wa Yesu. Wewe uliyeokoka, shusha moto sasa, shusha moto sasa, shusha moto sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto wa uweza, moto wa uzima unatembea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ita moto, ita moto. Leo ninapiga kila mamlaka ya giza, toka, achilia, toka, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kuzimu inayokutesa ondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, kila nguvu inayokutesa leo hii natua kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo na utua. Anza kutua mizigo yako, tua mizigo yako, tua mizigo yako, tua mizigo yako. Anza kutua, tua mizigo, tua mizigo. Inua mikono yako, tua sasa, tua sasa, tua magonjwa, tua, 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 tua. Anza kutua, anza kutua, tua ya mizigo. Omba, tua mizigo. Ita Yesu ana nguvu, ita mwenye uweza, ita mwenye mamlaka, ita mwenye kuponya, ita mwenye kuokoa. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Inua mikono yako, uweza wake Yesu unashuka kwa kila mtu sasa, kwa kila mtu sasa, kwa kila mtu sasa aliyeingia mahali hapa Baba, ninakamata sasa oriabaserabo, nguvu za uzima zinashuka sasa, weza na moto vinatembea sasa, vinatembea sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ondarabaria serabo, ondarabaria andarabakairabo, ondarabaria serabo, ondarabakairaboria, ondarabaria andarabaserabo. Baba, naachilia utukufu wako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Onekana jioni ya leo Baba, ukiweza kuponya, ukiweza kuokoa, ukiweza kuisha, tembea katikati yetu, tembea katikati yetu. Wewe uliye mwamba wa uzima, inua mikono, sema ee Yesu, nakushukuru kwa kuwa sasa kila mzigo walionibebesha leo nimeutua. Roho wa uzima ingia ndani mwangu, tangu sasa niwe mzima, niwe mzima, niwe mzima. Shika sadaka yako sasa, tumtolee Mungu sadaka ya shukrani, tumwambie Mungu asante kwa ajili ya mkutano huu. Shika sadaka, hatujachukua sadaka, vyombo vya sadaka dakika moja, tuchukue sadaka. Kuna ibada ambayo inafanyika bila sadaka. Shika sadaka yako haraka haraka. Shika sadaka. Najua watu wengi hawana mazoea kwamba shika sadaka, toa sadaka kwa Mungu wetu. Wale wahudumu, hatujajenga banda la maombezi, ni hatari nyingine ya pili hiyo. Banda la maombi liombewe, kwa sababu mimi ninapohubiri naombea na wagonjwa. Kila siku nitakuwa naombea wagonjwa na lazima watu wafunguliwe. Banda la maombezi liwepo na waombaji wawepo.